IYCsigntv, and we just got some new guests coming in and out. So what's your name is?
My name is Cece.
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 Where you from?
I'm from Tanzania.
Tanzania.
But I'm in Houston, yeah.
Oh, Houston.
Yeah.
Okay. What do you do in Houston?
In Houston, what do I do? I'm in Houston. Like, as far as work, I go to school to kinesiology to become a physical therapist. So I'm working on that as now.
How's that going?
It's going good. It's going good.
As you know, there's a wedding right now, and who you coming to support?
Yes, it's beautiful. Love is a beautiful thing. He who finds a wife finds a good thing. So everybody, you too, you need to find you a woman and get married.
Uh-huh.
It's beautiful. It's fun.
Yeah, that's good. One thing that you can tell people that who came and support, like,
Thank you for the support. These two couples, they're newlyweds. Wish them the best.
what's good advice you can tell one of young African who's trying to go to college like you?
Don't give up. It might be hard, but do not give up. That's all I can say. Do not give up. As long as you push yourself to the limit, you're gonna do it. You're gonna be okay.
All right, all right. Hey, as you heard, everything is good. You know, try to stay on your business. And one thing you can tell iycsigntv fans before we,
What can I tell them?
yeah.
Well, hey.
All right, it's iycsigntv, and the party it's just the beginning. All right.
Okay, kwa majina naitwa TX Deogratias, niko na mwanadada hapa, sijui jina lake na atajitambulisha. Kwa hiyo mimi sina mengi kusema, kwa hiyo ambaye atasema mengi ni yeye mwenyewe hapa. Dada vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ya, niko sawa, namshukuru Mungu.
Okay, ya, nafikiri mimi sijakufahamu pamoja na wanaokuangalia kwa hawajakufahamu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Vivida.
Okay, Vivian unaishi state gani?
So mimi naishi hapa Houston, Texas.
Oh, poa, mwanadada hapa anaishi Texas, Houston. Kwa hiyo tunataka tumuulize moja mbili tatu kuhusiana na sherehe ya leo, tujue inahusika na nini, kwa hiyo ndio atatuambia hapa. Oh, sasa kuhusiana na hii sherehe hatujui kama inamaanisha nini hapa, na mimi niko hapa tu, kwa hiyo unaweza kaambia watu ambao watakutazama huko kwa sasa hivi, sijui unaweza kaambiaje.
So kuhusu hii sherehe, so hii sherehe iko sawa. So nimependa kwa sababu like iko na watu wengi na iko na place kubwa sana. Haina ile sale ya ndogo sana yani batu bakiingia humo banajibana bana pinakuwa jasho ya mingi. So nimependa kwa sababu iko na sale kubwa.
Okay, kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba watu ni wadogo au ni wengi?
Watu ni wengi sana.
Watu ni wengi, lakini sherehe imekuwa kubwa au ndogo, saa ni kosa ya watu au vipi? Hawajaelewa hapo.
Kuhusu watu ni wengi sana.
Yeah.
Nimependa kwa sababu sio kirahisi sana kupata watu wengi kama hawa, lakini hawa watu ni wengi sana.
Okay, poa, nafikiri mmemsikia na tunataka kumuuliza kwamba yeye ni mgeni wa hapa, anakuja tu hapa kuja kushughulika na mambo au ni ndugu yake mmoja ambaye anaunga ndoa au vipi? Kwa hiyo wewe ni mgeni tu wa unasajiliwa hapa sasa hivi au vipi, au ni ndugu hapa mmoja mtu ambaye anaunga ndoa hapa sasa hivi?
So mimi kiukweli siwezi sema niko ndugu, but bwana harusi na bibi harusi naweza nikawakamata kama ndugu na pia ni marafiki zangu. Yeah.
Poa, nafikiri ni ndugu tu anajua kusapoti kama jirani, mwana upendo. Ukimwangalia kweli taswira yake hapa ni mpole kweli, lakini hatujui sasa vingine vitu. Kwa hiyo sijui unaweza kawaambia wanani hapa ambao wanatazama huko kuhusiana na social media sasa hivi na interview sasa hivi, utawashauri nini kufuatana na gisi uko hapa?
Kenye nitawashauri wajitulize nao wafanye sherehe kubwa kama hii yenye Tumaini na Debora wamefanza. Ya, wajitulize tu, wenye wananitizama na wenye wanatutizama sio wote, wajitulize vitu kama hivyo ya.
Ya poa, nafikiri na upo hapo kuanzia kama ni kuanzia saa 11 hadi sasa hivi. Nafikiri ukiangalia sasa hivi umejifunza nini hapa, kwa sababu nani mwanamke ambao utaolewa tu soon?
Mimi sikukuya, mimi nakuya mamida mida hivi ya sikuikala sana hapa, nakuya masaa hizi yani.
Okay, kwa hiyo muda mfupi tu sasa hivi jinsi ulivyoona tu hapa tu, nafikiri ni harusi. Wewe umejifunza kitu gani hapa kwanza sasa hivi tu?
Mimi kenye nilijifunza hata kitu. Hata Kitu.
Hata kitu. Kwa hiyo tukupatie na muda kidogo kwa kujifunza kitu au ndo imeenda mazima hivi?
Hapo hakuna kitu. Ni michezo.
Ni michezo. Kwa hiyo hawajaona bibi harusi na bwana harusi wanapigana kisi ya kuendeleza maisha yao au vipi, ya kuaminiana kwamba kweli wanapendana au vipi?
Kupendana wanapendana. Watu wakishafanya ndoa ni wanapendana, unaona? So kuhusu vya kisi siaona wanapigana makisi, no, siaona vile. Kwa sababu mimi nilikia nyuma, sikuingia kwenye kanisa saa ya harusi imeanza, so mimi nakuya tu hapa mukumbi, so mimi
Okay. Oh, poa, nafikiri nimekuelewa na nafikiri watu wengine wamekuelewa huko. Oh, sasa hivi kweli hawajafikiria kwamba eti naona unaweza kaunga ndoa kama na hii au vipi, kitu ya kujifunza au tu bado tu?
Kuhusu vya ndoa, ndoa sio rahisi. Ndoa ni kujipanga, ukuwe na pesa, unaona? Ya, mimi sipangilii kufanya ndoa, kufanya harusi sipangilii.
Okay, nafikiri kama mwenyewe hapa nimesahau jina lako sasa hivi, unaweza kurudilia ila watazamaji wasikie tena. Unaitwa nani?
Vivida.
Vivi?
Vivida.
Nafikiri umemsikia Vivida hapa, tuko naye sasa hivi live bila chenga kabisa, naitwa TX Deogratias, niko live bila chenga pamoja na sherehe. Vipi hapa, unafahamu familia ngapi ambayo yuko hapa kama ndio vibonde nini?
Familia yenyewe iko hapa yote. Nafahamia tu familia nyingi sana.
Nakupatia tu taja tatu tu hapa.
Siwajuagi majina lakini nikiwaona nasema ni familia fulani kwa sababu mimi sikuwa nazoeana na watu sana vitu vile, lakini kuwaona macho najua ni familia nani, familia nani, so sio mpaka niwajue majina, kuwaona tu hapa Houston najua ni familia nani. Yeah.
Dada ambaye anafanya harusi hapa hivi ni mshi gani? Yani mnasema kama mshi gani kama ndo aje, na mwanaume naye ni mshi gani kama kisi unavyofahamu au hujui?
Sijui.
Haujui?
Yeah, sijui kwa sababu mimi siko Mbembe.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mfulero.
Mfulero. Mbona uko sawa, tunaweza kufahamu tu bila hata kwa nani kuambiwa na jinsi unavyoishi miaka yako sio ndogo sasa hivi.
Miaka yangu hapana ma social media.
Okay, nafikiri tumemsikia mwanadada hapa na tuongeze kwamba asante sana kwa time yake aliyotupatia sasa hivi na pia Mungu ambariki. Sasa unaweza kuambia washabiki ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na TV sasa hivi ambao wanakutia interview sasa hivi, unaweza kuambia wafanyaje kuhusiana na TV?
Nilitafuta kujibia neno moja lakini naacha tu.
Hapo wanasubiria neno watazamaji, ungejibu tu kama unapata funzo au vipi?
Nikujibu wewe.
Ni kunijibu mimi au watu ambao wanakutazama?
Nikujibu wewe. Sijui kisi naweza nikawaambia. Watafute tu pesa.
Okay, mwanadada hapo umesikia amesema tumtafute pesa, na ukitafuta pesa unaweza kupata mwanamke wa kuoa au sio?
Yeah.
Unaweza kupata mwanamke wa kuoa kama una pesa, ikaa nyumbani tu au sio? Vipi? Basi cha mwisho vipi? Una mchumba?
Hapana ya hivyo, kama ni hivyo tu.
Okay. Poa, nafikiri amesema eti kuhusu pesa, nimuuliza na ana mchumba, amesema eti hapana. Kwa hiyo hakuna shida, nafikiri anakwepa, labda mchumba wake mwenyewe labda anazo. Kwa hiyo hakuna shida, nafikiri tufuatilie sana TV yetu hapa, na nimeomba dada yetu pia asante sana kwa kushughulika kwa TV na sasa hivi live bila chenga, anaitwa TX Deogratias ambaye yuko kwenye kamera, anaitwa Yote kwa Bwana Mwana ya mimi sijui jina lake nyingine, kwa hiyo yote maliza mwenyewe huko. Asante sana dada.
Hapo asante pia.
Una swali kuniuliza?
Hapana.
Okay, asante sana.
Au nikuulize swali.
Ya niulize swali, kuna swali huku, mtazame vizuri mwanadada huyu.
Kwa nini unafanya vitu vya kuhojiana watu?
Okay, kwa nini nafika kwa ujana kwa watu? Na ujana kwa watu kwa sababu kitu ambacho utakachoniambia wanajamii watakusikia. Na hapo ulipo hapo kuna vitu ambavyo unaweza kuwashauri, lakini kupata ile nafasi kusema kwamba watakupata aje ili upate kile kinywa cha kuwashauri unakosa. Ndio maana nimejitahidi kwa sana kufanya interview na watu tofauti tofauti. Ukiwa na neno lako moja lote lile ili wafikishie litafika kwenye TV. Kwa hiyo hakuna shida bila chenga. Kwa hiyo jinsi ulivyojibu hapo kuhusiana na hii harusi, kwa hiyo wamesikia, na bila wewe hapa hawangesikia chochote. Umeelewa?
Okay, sawa, nimeelewa.
Okay, asante sana. Kwa hiyo yeah, thank you.
Batazamaji ba IYCsign TV, ale mtangazaji wawe ulimwengu lopango aka Esoso Nyombo Chamla Bebero Lobo Kenge Bullet Proof nyama nyama yobe kile kibwana yote kwa bana masalama onjolo adivongo mwana wa Tigomo to shosi tap tinosunga bochika kwa mpya All Star tole nayo to bindada ano chicho meno kibocho ben.
I'm Anyeshi the best, Anyeshi the most high, Anyeshi the most thick baby, the one and only.
Unatokea wapi obetea nyeshi?
Unatokea wapi? I'm from Arizona.
Arizona, what part?
Phoenix and Glendale.
Na mwana wa ucha wa doze unatokola ba ondi no be dress unakola bana pata o.
And a dress, ele custom made from Nigeria, as you can see, baby. Yeah.
Na onda yo kabisa mwana abangeni ole. Bino obete obe sherehe wa chombo ya ben.
Ile na chombo ya Machi, Deborah, here he is.
Ale dada obe au tueleweshe kidogo.
Ale wane mto.
Obe mto.
Eh. Nile msoshi, don't play with me.
Ole msoshi.
Eh.
Vile mbo obeni.
Eh?
Ena.
Mia. Tabako tocha mia ya machani.
Imba kalai.
Lumbakalwa machana takozea. So una tocha machana bibio. Ele maosa. It's just bad. Ukienda kutongoza mwanamke afu unamuuliza miaka yake atakukataa.
Yani toto wapendelea sana mlome otocha mya.
Eh, they don't ask age.
Asa kama ole mai na wo manya.
Eh?
Kama ole mai na wo manya.
Kama ule minor. Eh, bajituliza tu basi kama na ask kila mwanamke out. Bataanza na je.
Nde mango amona ya ola.
Ba underage bako mingi so tena bako na miili ya mkubwa. Ukiona mtu iko na mwili ya kidogo huyo sio underage.
Utashauria vile babe.
Eh?
Ushauria bo vile bala bakyo changayo.
Banya bako changa ba minor. Eh, angaba onda no se ba lubaka love has no age. Ukipenda underage dunda naye lakini pia utadunda jela.
Oh, yani atadunda jela.
Eh.
Asa bo manya vile.
Omanya vile.
Aka kama vile wana.
Kama vile wana. Eh, buba shijitahidi no se tababu njo na polisi. Lumakaba na bunjo na polisi. Inongena sanga kane mwana na under age na mtole nsoshi wake. Ni mogonge weje.
Sawa sawa, toka nyambo la mwisho baba tangazaji batazamaji ba IYCsigntv.
Mwende kuni.